Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. Tuko Kisii County and like we said, lazima tungefikisha Madam Rose na nini na nini. Hizo vitu zote sitaongea zaidi kwa sababu kuna urgent call imetokea hapa and lazima vitu zifanyike kwa sababu I said whatever you are doing is a reality thing. So vitu zingine zina happen without kujua ni venye kunaenda, but tuko na Madam Rose hapa. Madam, say hi.
Hello guys. Tuko Kisii.
Tuko na very beautiful. Okay, good.
Yeah, tuko Kisii.
Yeah.
Tumekuja kuona mgonjwa. So hapa tumekaribishwa sana, tukunywe chai, tuko pamoja.
Okay. Tuko na very beautiful mom, our mom hapa. Mom, leo tusalimie. Hata tusalimie na Kisii, haina shida, tutafurahia sana.
Bwakire buya abana bane, naende bwakire, nairaneirie ng'a mbuya mono, ase ogocha korora omwana one Siko, nairaneirie ng'a mbuya mono, naende nabete na omogoko, naende ase mokogenda Nyasaye abatuntube, naende chingaki chirache koika chigoika, naende toche koumerana buna bono iga twaumeranire. Nairaneirie ng'a mbuya mono, ase ogocha kwaino.
Aya. Hapa sijaelewa lakini mchungaji ananielezea zaidi hiyo. Ndugu yangu, Mr.
Yes.
Julius, habari ya masiku?
Si mbaya.
Tangu ile siku tumekuwa na wewe pale, umekuwa salama?
Kabisa. Kabisa.
Na mimi nimekuwa salama pia.
Okay.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena.
Kabisa.
Sijui unaweza sema namna gani?
Mi nitaweza sema karibu sana tena. Tumewapea karibu.
Asante sana.
Na tunaendelea kusaidiana.
Okay.
Eh.
Aya, nashukuru sana. Upande mwingine tuko na, kabla hatujafikia Bwana Siko, niko na a very gentleman mwenye tuliandamana na yeye kukuja huku. Sijui nitamwelezea namna Sami, wewe ndo utanipigia intro ya huyu ama ajiongelee mwenyewe.
Yeye mwenyewe ajiongelee.
Okay, saa karibu.
Nimewasalimia nyinyi wote, habari zenu. Mimi nimekuja huku kuona mgonjwa, nimeona si mbaya sana, lakini Mungu atamsaidia.
Amen. Yeah, Bwana Siko, karibu sana.
Asante.
Japokuwa mchungaji wetu hapa amepata urgent call kwa sababu leo ni Sunday, anafaa kimbia kanisani.
Yeah. Okay.
Naona anaweza tuacha, lakini kabla hajatuacha ningetaka kumwambia mawili matatu na pia utuelezee kidogo kilichokutokea. Yeah, ili nimpatie nafasi azungumze kabla hajaondoka.
Asante kwa kuja kuniona mandugu, pasta. Nimeshukuru sana kwa kuja kuniona kwa sauli nilipata ajali mbaya sana wakati nilikuwa natoka, nilikuwa njiani kwenda nyumbani. Ilikuwa siku ya Jumapili saa 1:30 nikienda nyumbani. Kufika karibu na nyumbani, hapo ndio sikuona vile hiyo pikipiki ilitoka nyuma ikanigonga. Siku inafuata Jumatatu ndio nilikuja kupata fahamu ati niko hospitalini. Sasa ninashukuru Mungu kwa sababu amenifikisha wakati huo. Wakati huo walinishughulikia sana hospitali, ilinishughulikia ikatoa ambulance, ikanipeleka Kisii. Kufika Kisii daktari akakosa, tena ikarudi Tabaka kwa sababu ya maisha yangu. Halafu ndio wakapiga simu Eldoret wakiomba usaidizi. Walipata usaidizi huko, wakaambiwa daktari yako na ataweza nihudumia. Saa hiyo hiyo ndio ambulance ilinipeleka mpaka Eldoret. Kufikia saa hii naendelea kupata nafuu na Mungu anaendelea kunijalia. Asante.
Yes, asante sana na pia pole kwa haya yalikutokea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu urudi kuwa vile ulikuwa Mr. Siko, kwa sababu nakukumbuka vizuri vile you're a man of your words and I appreciate you for that. May God bless you and quick recovery sir. Karibu sir.
Yes.
Acha nikuachie hii uzungumze nayo.
Sa
Karibu tu.
Asante. Sometimes tunashindwa mahali pa kuanzia, ila tu ni kumpa Mungu utukufu na heshima. Taadhima zote ni zake. Kwa vile kitu cha kwanza nikipenda kumwambia Ziko, ndugu yangu, Mungu anakupenda zaidi. Na mam, we ni msichana katika Yesu. We ni msichana katika Mungu. Yaani inatutia moyo. Guys, the reception that we got in Kisii, it was really marvelous. We thank God for this. Asi tulikuja kumuona mgonjwa, lakini mgonjwa ndiye alitushughulikia sana mpaka si tukaaibika, yani tukaona si vema. But tunamshukuru Mungu kwa ndugu yetu Ziko, amejitolea kwa hali na gamu kuhakikisha kwamba tumelala mahali pazuri, tumekula chakula kizuri. Hata mnaweza mkatazama hapa mezani, chakula kizuri kimepangwa hapa. Tunasema Mungu awabariki na watimizie mema. Vile tumekuja kumuona ndugu yetu baada anaendelea kupata nafuu, na tunamuomba Mungu apone kabisa ndiye arudi katika kazini mwake. Na vile mambo yalivyo ni kwamba he still needs something to do because maisha yake vile yalikuwepo awali sio tena atakavyokuwa siku hizo zijazo, kwa sababu hatujui daktari atakuja kumwambia ni nini na nini ambacho hawezi akakifanya. Ila tu kwa hapa ningependa kuomba msamaha. Ningependa kutoka hapa mapema kwa sababu ya Injili, nikimbie kanisani, kanisa wananingojea, wameandaa kila kitu. Ningependa tu jamani mniruhusu, kwa sababu nimekwisha mfikisha dada Rosemary nyumbani. Rosemary ameburudika vizuri na watu wao. Sasa umefika wakati ambapo mimi nafaa kutoka na nirejee kanisani. Kindly, ladies and gentlemen, just bear with me. Let me leave you, ni rush kanisani, then I'll be back to so that we can speak much. Thank you very much and God bless you. Asante sana. Ningependa mniruhusu, DJ, director, niruhusu nikimbie kanisani.
Sawa sawa sawa, tunakuelewa.
Na sitamwacha huyu ndugu yangu.
Aha, huyo huyo.
Huyu ndiye mambo yote kwangu.
Si ndio?
Yeah.
Sawa sawa, tumeshukuru sana.
Nawaombea mema, acha tukimbie kanisani.
Ehe. Mhm.
Jamani, asante sana.
Ama kuna mtu anataka kumwambia kitu yote kabla aende? Siko, naweza taka kusema.
Baba nkio ntabi kuchikotelea wakimbie kanisa.
Mbuya mono, mbuya mono naende mbuya mono.
Karibu sana.
Pastor nairaneirie ng'a mbuya mono ase ekeegwa kia obogima.
Asante.
Nairaneirie ng'a mbuya mono mokogenda mogende na Nyasaye, naende mogoika oo monkwanerie abasiriki bonsi pi, na nyomba mwago obakwanie.
Once. Asante sana.
Omonene abasesenie, amina.
Amina. Tigara mbuya.
Asante.
Asante. Asante.
Okay. Ah, sawa sawa. Yes, Lona. Karibu karibu karibu. Karibu baba. Guys, before tufanye anything else tunataka kusema asanti kwa kukaribishwa hapa kwote. Huyu ndo amekuwa akitushughulikia hapa, ndo daughter of maybe wacha ji-explain mwenyewe, wacha jisemee mwenyewe, nisimwekee maneno kwa mdomo. Madam, karibu.
Asante.
Ehe.
Mi kwa majina naitwa Lona, ni mtoto wa Siko.
Okay. Okay.
Nashukuru sana kwa kukuja kwenu na tunashukuru kwa sababu mahali ambapo Mungu amemtoa baba yetu, tunashukuru kwa sababu si wengi wangepitia katika hiyo ajali na wawe hai. Lakini twashukuru sana, tunaambia Mungu ni asanti, na nyinyi kwa kukuja kwenu kumeleta joto katika familia yetu. Tumefurahi sana, na pali ambapo mtakapoenda muwe na huo moyo na muweze kuendelea hivyo, si sisi wenyewe bali mtembelee wengi ambao ni wagonjwa na muwape encouragement ili wakaweze kujua ya kwamba hata kama wakiwa hali mahututi watapona. Ni hayo tu.
Ni hayo tu. Na pia guys, tutaenda kucut kwa sababu hakuna kitu. Mchungaji amezungumza na akasema ameondoka. Kwa saizi sitaki tuchukue everything, hapana. Nilikuwa nataka tu kuonyesha the reason as to why pia ameenda. So ndo tukae chini pia tuzungumze na familia na nini na nini. Kama itakubalika to shoot ni sawa, kama haitakubalika you have to understand me because I'm dealing with family issues and not everything inafaa kuwekwa kwa air ama on air. We appreciate for your support and everything. May God bless you in whatever you're doing. Today is on Sunday. Mahali popote huko, happy Sunday. Shukran. One Kenya, one love.